Simba.
Mambo poa vipi?
Uko sawa sawa?
Fresh kabisa.
Mzizima Dabi hii hapa. Mmejiandaje kama wana Simba? Mechi yenu hii.
Ukiangalia tu mandhari ya uwanja huu, kuzunguka uwanja, unagundua kabisa ni mechi ya namna gani, unagundua kwamba mwitikio wa wanasimba uko vipi. Unaona watu wamejitokeza kwa wingi sana saa hizi, bado mapema watu wamejaa wengi. Manake hii ni game kubwa, ni mechi ambayo imesubiriwa kwa muda mrefu sana. Yaani Azam ndo ameisubiri kwa muda mrefu kuliko sisi, kwa sababu ni mechi ambayo wao wameizungumza sana na wameipa promo ya kutosha, kwa sababu walisema tunawakimbia, si tunawafanya nini, tunawa nini, lakini leo siku imefika, imebaki masaa matatu tu game linapigwa hapa ndani ya uwanja wa CCM Kirumba. Ni game kubwa kwetu, ni mechi ambayo ni ya muhimu kwetu, ni mechi ambayo tunapaswa kupata ushindi, kwa sababu sisi kama Simba tunahitaji kuwa mabingwa wa Tanzania. Unapataje ushindi? Ni kupambana. Sisi mashabiki tutatimiza wajibu wetu, na leo uwanja utajaa full house hapa, na yote tunategemea kuona Benchika na kikosi chake, Benchika na wanajeshi wake wanaenda kufanya nini uwanjani, wanaenda kutupa matokeo ya namna gani. Lakini tokeo la sisi mashabiki, matokeo yetu ni ushindi pekee, ndo kitu ambacho tunakihitaji hapa ili tujihakikishie nafasi nzuri ya kuwa mabingwa wa Tanzania. Na kama unavyoona wenzetu sasa hivi wanasuasua, homa ya vipindi, wanashinda kwa mbinde mpaka waweke imani za kishirikina, wakanyang'anye taulo, wakafanye nini. Kwa hiyo ukiona timu imefikia hatua sasa ya kuamini ushirikina na kwenda kuangalia mpaka taulo la golikipa lina kitu gani na kulitupa, basi ujue kwamba wameishiwa.
Lakini wakichomoa vile ndo wanapata magoli, si kwa nini?
Hapana, ni imani tu. Ni imani, the way unavyoweka mentality yako vile ndio hivyo imani. Kwa hiyo wao waendelee na imani yao. Sisi tunachojua ni kwamba sasa hivi kila timu wanayokutana nayo kwao ni kupata matokeo ni mbinde, na ni pale ni uwanja wao wa nyumbani, ni uwanja unaotumia kwenye mechi zao zote tangu msimu umeanza, lakini unaona kabisa matokeo yanapokuwa ni magumu kwao. Na sasa ni wakati wa Simba, wakati wa kuchangamka. Unapomwona jirani yako analegea, wewe unakaza uzi. Ndio kwa hiyo leo tunakutana na Azam, tunataka tuwashone midomo. Mimi kwa kweli nataka nimshone midomo Zaka za kazi, nataka tumshone mdomo Ashimuibwe. Yaani hao watu leo tukiwafunga kwa namna yoyote ile, kama wako Mwanza, mimi nawatafuta.
Hamuoni kwamba mechi itakuwa ngumu kwa sababu Azam yuko nafasi ya pili na natazama leo kuendelea kukuacha mbali zaidi?
Azam iko nafasi ya pili, lakini Simba iko nafasi ya tatu ikiwa nyuma kwa michezo miwili. Na ukiangalia Azam ni timu ambayo kwa msimu huu wanajitahidi kwenye usajili, wamejitahidi kuongoza ligi kwa kipindi fulani, lakini Yanga amekuja kuwashusha. Ila kwangu mimi naona ni timu ya kawaida sana. Advantage kubwa ambayo ninayo Simba, tangu mzunguko wa pili umeanza, Azam hajacheza mechi hata moja. Simba amecheza mechi kadhaa, tena kwenye viwanja kama uwanja huu wa CCM Kirumba. Wao hawana kwa muda kidogo wa mwezi na hawajacheza mechi yoyote ambayo ni ya ligi, ambayo ni tough na katika viwanja vya namna hii. Kwa hiyo sisi kwa mechi mbili tayari tuna hiyo advantage na hiyo uzoefu wa kucheza kwenye viwanja vya namna hii. Na ukiangalia tuna kikosi kipana. Yaani leo hujui nani anaanzishwa. Sasa wao wamekosa game kwa muda fulani, na sisi tumecheza mfululizo ndani ya wiki moja tunacheza mechi kadhaa. Maana yake bado tuna advantage kubwa ya kucheza uwanja wa CCM Kirumba, na bado sisi ni wakubwa. Na ukiona Simba kila mahali ni mwenyeji. Yanga Azam tumemtoa Dar, tumemleta hapa. Sisi tumemleta hapa, sisi ni nyumbani. Ndio maana mashabiki wa Simba ni wengi zaidi. Kwa hiyo Simba ina advantage kubwa leo ya kupata ushindi mbele ya Azam, na kwa sababu wao wanajiamini sana, kule kujiamini kwao ndicho ambacho kitawaponza leo ndani ya uwanja huu.
Nadhani baada ya michezo miwili ambayo mmecheza kwenye viwanja vya ugenini, hii inakwenda kuongeza nini kwenye mchezo mbele ya Azam?
Hizi mechi mbili zinatupa experience kubwa. Kama unavyojua wachezaji kadhaa wameingia dirisha dogo, wachezaji walikuwa pamoja, kuna wachezaji walikuwa AFCON, tumecheza Mapinduzi na wachezaji baadhi wengine wamekuja kujiunga na wenzao hivi karibuni na waliokuja dirisha dogo. Kwa hiyo hizi mechi mbili zimempa mwalimu uwezo mkubwa wa wachezaji wake kuwajua na kuwatambua na namna gani nani aanze na nani akicheza na nani inakuwaje na huyu akianza hivi inakuwa vipi. Hii mechi zile mbili zimetusaidia pia kwa wale wachezaji ambao ni wageni wameweza kuzoea mazingira ya nchi yetu, wameweza kufika sehemu mbalimbali, hali ya hewa, Ile formation ya mfumo wa mwalimu wameuelewa, wameuadapt vizuri, na muunganiko wa wachezaji wao kwa wao unauona ni mzuri zaidi kuliko ambavyo tumetoka huko nyuma. Kwa hiyo unaona kabisa muunganiko sasa hivi uko vizuri na wachezaji wako fiti. Tulimwona Baba Kasara anakuja wakati anacheza Zanzibar, kila mtu aliinua mikono, huu mchezaji wa namna gani? Lakini kwa hizi mechi mbili ambazo tumezicheza, umemwona Baba Kasara anacheza, kila mtu sasa hivi anapiga saluti, haongelei, hatusemi ngoma hayupo.
Jana mbona ngoma hayupo?
Kwa hiyo unagundua kwamba tayari ule muunganiko ambao ulikuwa unakosekana upo kwa wachezaji, na hizi mechi mbili zimewapa ile game fitness na kuwa pamoja imewasaidia wachezaji wetu. Na leo usishangae waliocheza Tabora, baadhi yao hawachezi, watacheza wengine na watapambana, na hatuna wasiwasi hata kidogo.
Na hamna wasiwasi kweli, lakini kweli
Na hata kocha akifanya sabu hamlili.
Sasa hivi hatulii, wao unaona kama tunalalamika eh?
maana kuna watu jana wamesema mwalimu koma kumtoa Aucho.
Watu wanalalamika.
Sasa ile ni wao. Sasa unaona mpira wa Tanzania ndivyo ulivyo, unaambiwa usimalize maneno. Sasa hivi Yanga wanashinda lakini wana huzuni na hawana furaha.
Mnaona nini
Wanashinda lakini wanalalamika. Na mimi nasema ule kocha Pasaka hali hapa Tanzania. Kocha Pasaka, kocha wa Yanga hali Pasaka Tanzania.
miezi miwili hiyo.
Hii nakuhakikishia. Mimi nakwambia hivi, ninampa muda, na hapa mpaka sasa hivi inawezekana washampa mechi kadhaa, kwa sababu unaona anasuasua mechi kadhaa na watu wanaweza kupiga kelele. Wachezaji si ni wale wale? Na kwani kuna una upungufu wa wachezaji gani? Ndio wale wale wachezaji walikuwa wanashinda magoli 4 5. Sasa hivi wako wapi? Sasa hivi wanapata moja, goli moja kwa Mbinde.
Nahisi tu na Diarra ndo hayupo.
Goli moja tu kwa Mbinde. Sasa Simba hata akiwa hayupo Ngoma, awe hayupo siu nani, awe hayupo nani, kikosi kinapambana vile vile. Sasa hivi sisi tuko na moto kuliko wao.
Mnyama mkali wa mwituni.
Sasa upepo umegeuka. Upepo umegeuka. Wao sasa ndo wanaolalamika kuliko sisi.
Kuna upepo umegeuka ghafla.
Ndio ujue kwamba hii ni Tanzania, mpira usimalize maneno, usimalize sana. Haujui sisi kwenye misimu miwili tunakosa ubingwa, tunajipanga, tunaendelea kutafuta kikosi chetu ili tuwe vizuri. Tumefanya usajili wa dirisha dogo, usajili mkubwa kabisa. Umeona Jobe anafunga, umemwona Fred Vunja Bei na yeye amefunga. Sasa uliza yule wa kwao. Ndugu yangu ulisema, lakini ulisema yule na yule ni sawa na nini? Kuna mtu alisema.